Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ba'atha Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala faqad faza man ittaqah. Ndugu zanguni katika imani, wote ambao mnaotutizama kupitia chaneli hii pendwa, Allah tabaraka wa taala awabariki. Leo hii tunaanza na somo letu ambalo ni somo muhimu sana katika maisha yetu, vile vile ni somo muhimu sana katika jamii. Ni somo gani hilo? Silo somo lingine bali ni somo la sira. Ni somo ambalo linachukua historia nzima ya kipenzi chetu, historia nzima ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, nadhani wengi wanaweza wakajiuliza, kwa nini sira? Kwa nini sira iwe ni somo muhimu katika maisha yetu? Kwa nini somo la sira iwe ni somo muhimu katika jamii? Ndugu zanguni katika imani, kutambua historia ya mtume wetu huyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ina athari kubwa katika maisha yetu mimi na wewe. Ukiangalia kwa upana zaidi historia hii ya kiongozi wetu huyu mpendwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu kuna umuhimu mkubwa wa hali ya juu. Kwanza kabisa, miongoni mwa umuhimu wa somo hili au wa kutambua historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza, hii somo la sira inakuwa ni moja miongoni mwa sehemu ya sunna ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kusoma historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni moja ya sehemu katika sunna ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile jambo la pili, inakuwa kuisoma sira hii inakuwa ni miongoni mwa nyenzo za kumjua Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni nani, baba yake ni nani, ukoo wake ni upi, alizaliwa lini, alizaliwa wapi, maisha yake yalikuwaje. Na haya miongoni mwa maswali matatu ambayo ataulizwa, miongoni mwayo ni man nabiyuk, ni nani nabii wako? Sasa huyu nabii ambaye ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunatakiwa tumtambue alikuwaje, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyosema, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwa hakika nyinyi waumini, kwa hakika nyinyi ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mnacho kiigizo chema, kiigizo pendwa, kiigizo ambacho yote yule atakayemwiga hatoanguka, hatopotea, bali atakuwa ameongoka. Na kiigizo hicho si mwingine bali ni Rasulillahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kiigizo kwa kila nyanja. Walezi wanaolea watoto, ukitaka kuwalea watoto wako malezi mazuri, ni lazima uige malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalea masahaba zake. Ukiwa ni mwanafunzi, unatakiwa wewe namna gani unavyosoma, basi utasoma kupitia historia ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Utajifunza ni namna gani masahaba wa Mtume walivyokuwa wanakuja kuchukua elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaiga hivyo. Ikiwa wewe ni mwalimu, vile vile utaiga kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa anafundisha wanafunzi wake, na wewe hivyo hivyo ndivyo utakavyofanyaje, utakavyoiga. Labda kina mama wanaweza wakasema sisi hatuna la kuiga kwa Mtume Muhammad kwa sababu ni wa kiume. Hapana, lakini kuna masahaba wa kike Na kuna wake vile vile wa mtume ambayo namna gani unatakiwa familia yako wewe mama wa Kiislamu utailea vipi? Unaangalia ni namna gani kina mama ambayo ni ummahatul mu'minin, ambayo ni kina mama wa waumini wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani walivyokuwa wanaishi na Mtume Muhammad, ni namna gani walivyolea familia yao. Yote hiyo inakuwa sababu mafanikio haya ya kuiga. Hauwezi ukamuiga mtu usiyemjua, hauwezi ukamuiga mtu ambaye haumjui amezaliwa wapi, alikuwa wapi, ilikuwaje maisha yake, lakini utamuiga yule mtu ni baada ya kumsoma na kumjua vizuri sana. Ndugu zanguni watazamaji, kwanza miongoni mwa mambo ambayo tutajifunza katika somo hili la sira, tutaanza kutambua kabisa. Kwanza, lengo kuu la somo hili ni kumtambua ni nani Muhammad. Huyu Muhammad ni nani? Kwanza ndugu zanguni katika imani, tutaanzia kwa majina yake. Tutambue majina yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, baba yake ni nani, ametoka katika ukoo gani? Na insha Allah katika kutaja orodha ya ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hii ya leo, tutataja ukoo au majina ya mababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye ukoo wake wa 20. Ijapokuwa wengine huwa wanaishia watano, na ukawafundisha watoto wako ukawakaririsha majina na ukoo wa mtume, hata majina matano sita sio vibaya, lakini leo tujifunze ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka ukoo wa 20. Kwanza kabisa, jina la mtume ni nani? Huyu anaitwa Muhammadun, huwa Muhammadun ibni Abdillahi ibni Abdul Muttalibi ibni Hashim ibni Abdul Manafi ibni Kusayyi ibni Kilabi ibni Murra ibni Ka'b ibni Lu'ayyi ibni Ghalib ibni Fihri ibni Maliki ibni Nudhar ibni Kinanata ibni Mudrikata ibni Ilyasa ibni Mudar ibni Nazar ibni Ma'di ibni Adnani. Wa Adnani min Quraishin wa Quraishun min al-Arabi wal Arabu min dhurriyyati Ismaila ibni Ibrahima alayhi salatu wassalam. Ndugu zanguni watazamaji wa chaneli yetu pendwa Amani Online TV, majina haya tuliyoyataja ndo ukoo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Muhammad mtoto wa Abdallah, mtoto wa Abdul Muttalibi, mtoto wa Hashim, mtoto wa Abdul Manafi, mtoto wa Kusayyi, mtoto wa Kilabi, mtoto wa Murra, mtoto wa Kaab, mtoto wa Luayi, mtoto wa Ghalib, mtoto wa Fihri, mtoto wa Maliki, mtoto wa Nadhar, mtoto wa Kinanata, mtoto wa Mudrikata, mtoto wa Ilyasa, mtoto wa Mudar, mtoto wa Nazar, mtoto wa Maadi, mtoto wa Adnani. Na huyu Adnani ametoka katika ukoo wa Kikuraishi, na Kuraishi ni kabila ambalo limetokana na Waarabu, na hawa Waarabu wametokana na uzao wa nabii ambaye ni kichinjo cha Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Ismail. Naye Ismail ni mtoto wa Khalilur Rahman, wa kipenzi chake Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Nabii Ibrahima radhiyallahu anhuma. Hicho ndicho ukoo wa mtume, ndiyo majina ya mtume na ukoo wake. Sasa ndugu zanguni watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa, leo hii tutaishia kutaja majina haya tu kwanza ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na siku nyingine inapokuja basi tutaendelea, tutajua namna gani alizaliwa wapi, alizaliwa mwaka gani Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tunajua jina moja tu la mtume wetu ambaye ni Muhammadun, lakini pamoja na hivyo ana majina mengine zaidi tofauti na hilo jina la Muhammad. Ni yapi majina yake? Majina yake ni yale ambayo yalipokelewa katika sunna, tena sunnatu sahiha, sunna ambaye ni sahihi, iliyopokelewa na hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim, pale ambapo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama anasema ana Muhammadun, kwamba mimi ni Muhammad, wa Ahmad, na mimi ni Ahmad jina langu lingine, wa Muqafi, tena jina langu lingine naitwa Muqafi, wal Hashir, wan nabiyu tauba, wan nabiyu rahma. Hayo yote ni majina ya nani? Ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na muda, majina yote haya ya Mtume, kila jina lile lina maana yake. Sasa tukianza kudadavua jina moja baada ya lingine kwa maana yake, ndugu zanguni katika imani, tunaona muda hautoshi. Tuishie hapo kwa kuishia majina haya machache ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na ukoo wake ambao tumeishia mpaka ukoo wa 20 kwa mzee Adenani. Ndugu zanguni katika imani, majina haya yote ni majina ambayo tunatakiwa tujifunze sana na familia yetu, tuwakaririshe watoto wetu wakariri angalau ukoo wa 5 kwa mzee Kilabi, unamkaririsha Muhammadun mpaka kwa mzee Kilabi, mwanao akawa anakariri majina ya mtume wake, majina ya mtume wetu, majina ya kipenzi chetu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Niwashukuruni wote ambao mnafuatilia na kutizama katika chaneli hii pendwa ya Amani TV Online. Kwa kweli jazakumullahu khairan, na Allah tabaraka wa taala awalipeni kila la kheri kwa muda wenu huu mlioupoteza kwa kufuatilia darsa hii, na nina imani endeleeni kuwa na sisi katika chaneli hii Amani Online TV, mtafaidika mengi zaidi katika dini yenu. Shukran, jazakumullahu khairan, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.